Mwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Vimeibiwa vitu viwili. Mungu ameibiwa. Sasa Mungu alipoibiwa anajieleza, hataki kukamata mwizi, lakini anamwelimisha mwizi. Wewe ukiibiwa unakamata mwizi. Mungu akiibiwa anamwelimisha mwizi. Mungu akikamata mwizi anapeleka shuleni. Ndio uzuri wa Mungu. Ile wewe ukikamata mwizi unapiga mawe. Haleluya, Bwana asifiwe. Anasema ameibiwa nini? Ameibiwa vitu mara mbili. Cha kwanza ni nini? Tuongee kwa sauti. Unaona mlivyo sasa? Mmeanza kunishinda. Ameibiwa nini? Zaka. Halafu akaibiwa tena nini? Dhabihu. Sasa watu wengi wanajua zaka, hawajui dhabihu. Inua mikono juu. Na watu wengi kanisani hawainui mikono kwa sababu walikuwa na kiburi walikolelewa, alikuwa haheshimu mama yake, haheshimu baba yake. Ni vitoto ambavyo unakuta ni kama kiliishi mtaani. Kwa hiyo hakina nidhamu. Inua mikono. Sema, Baba nisaidie niitambue dhabihu yako. Naomba unipe akili ya kuelewa na nitembee katika mafundisho yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga makofi, Mungu asikie makofi yako vizuri. Mungu anasema ameibiwa dhabihu. Kitu gani? Nataka kila mdomo useme. Biblia inasema kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Sio ulimi mmoja, ndimi zote ziseme. Sema dhabihu. Imeibiwa. Sasa imeibiwa vipi? Kwanza, Wakristo wengi hawaielewi. Kwa wanaiba bila kujua kama wameiba. Lakini namba mbili, hawajahimizwa waelewe umuhimu wa dhabihu. Sasa dhabihu ni nini? Dhabihu ni aina mbalimbali ya sadaka. Nitafafanua kadhaa. Neno dhabihu limebeba sadaka aina mbalimbali. Sema nyuma yangu, sema neno dhabihu limebeba aina mbalimbali ya sadaka. Okay? Tumeelewana? Kwa ukisema dhabihu ni kama ukisema watu. Ukisema watu, Wahindi ni watu, wazungu ni watu, Waafrika ni watu, wanawake ni watu, wanaume ni watu, vilema ni watu. Lakini ukija kufafanua utasema kuna watu aina ya Wahindi, watu aina ya Waafrika, watu aina ya Waarabu, hivyo. Lakini wote ni watu. Sasa dhabihu ni neno moja linalobeba sadaka mbalimbali. Zinaitwa nini? Mbona hutaki kuelewa? Zinaitwa nini? Sasa tutaenda kuchambua moja moja. Na kwa sababu muda wetu hauwezi kuwa mrefu sana, ila naomba uwe na akili nyepesi. Watu wote kwa furaha tuseme amen. Sasa hii sadaka ni dhabihu inayoitwa nini? Sadaka ya amani. Ila ni dhabihu. Inaitwa nini? Naomba kila mtu aelewe. Inaitwa nini? Hiyo unaweza kuitoa kwa sababu kuna maeneo unaona hakuna nini. Nataka muongee jamani, mnaniharibia ujumbe. Unaona kuna eneo halina nini? Unachukua dhabihu hiyo, unasema hii dhabihu Mungu nakuwekea mbele yako, nataka nini? Nataka ulimi useme nataka nini? Yaweza kuwa ni kazini, yaweza kuwa ni kwenye ulizaa watoto, unaona watoto nagombana, yaweza kuwa ni taifa, yaweza kuwa ni ukoo, yaweza kuwa ni familia, yaweza kuwa ni mwili wako. Walio na mikono wapige makofi kwa Yesu kama wapo. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unatoa dhabihu ya amani. Nikiongea haya kama mjumbe wa ufalme wa Mungu, daktari wa mambo ya kiroho, wakili wa siri za ufalme wa Mungu, Naifungua anga yako upate hela katika jina la Yesu, ili isiwe ngumu kwako kutoa sadaka ya amani. Wanaonielewa walipuke waseme amen. Inua mikono juu naongea hili neno ni tamu sana. Sema Baba, weka pesa mikononi mwangu, weka mifugo mikononi mwangu, ili ninapotaka kutoa isiwe shida. Shusha mikono. Unajua sometimes watu wakiwa maskini ni kama unakamua ng'ombe asiye na maziwa. Natakiwa watu wawe na kitu. Natakiwa uwe na kitu. Natakiwa Mungu akubariki. Natakiwa Mungu akuone kwa wewe unastahili kumilikishwa vitu. Pokea upako wa kumiliki katika jina la Yesu. Kuna watu hawataki kupokea kwa sababu wao walishakinai. Pokea upako wa kumiliki katika jina la Yesu hai. Piga kelele kama wewe usema napokea. Na mtu sauti sema napokea. Haleluya. Hii sadaka inaitwa nini? Sadaka ya madakini ni kwenye lile grupu la dhabihu. Hebu sema dhabihu. Nitazame. Naomba uache kusinzia kwenye ibada yangu. Nitakuchukua sasa hivi wewe. Wewe jifanye unasinzia, nitakufuata. Hebu shika mkono jirani yako. Mtikise. Mwambie mtumishi anakuona unavyosinzia sinzia. Mwambie atakufuata. Mwambie huyo jamaa hanaga aibu huyo. Atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka ya amani. Hiyo ni dhabihu, lakini ni nini? Sadaka ya amani. Ni dhabihu, lakini ni nini? Jamani, nataka kuongea we dada, unaniharibia message dada. Ni dhabihu, lakini hiyo dhabihu inahusu nini? Sadaka ya amani. Inahusu nini? Hapa nikija kwenye familia zenu, migogoro iliyomo mzee, mnarogana nyie kwa nyie. Mnarogana. Kwa nini mnarogana? Kwa sababu kwenye familia yenu hakuna aliyewahi kutoa nini? Malizia, sio sadaka. We vipi? Hakuna aliyewahi kutoa dhabihu inaitwa nini? Sadaka ya amani. Ndio maana unaona mjomba anamroga shangazi, shangazi anamroga binamu, binamu anamlaani mtoto wa mjomba, mtoto wa mjomba naye, yani ni kulaaniana, yani kama nyewe watu weusi nyie. Sisi wazungu tuna nafuu. Lakini nyie weusi. Fungua sauti yako sema Yesu nisaidie. Na alienda baba yako akaoa wanawake wanne. Halafu wale wanawake wote kila mwanamke anapambana mwenzake. Nisikilizie migogoro iliyoko huko kwenu huko. Wengine mlikuja mjini mkitoroka, ulirogwa ukafyatuka. Ndio maana hata kwenu huendagi kusalimia. Kwa hiyo sadaka ukoo unatulia. Aliyekuwa anataka kwenda kuroga anaahirisha. Aliyekuwa anavuta bangi anaahirisha. Aliyekuwa anaamini mizimu anarudi kanisani. Maana sadaka ya amani inaondoa mapepo ya kuvuruga ukoo na familia. Baba yako akiroho nasema Mungu akupe pesa katika jina la Yesu, ili kifika kutoa sadaka usiwe na uzito wowote. Kuko mtu ndani ya jengo aseme amina, Bwana mtembelee. Unaona, nikiwa naongea hivi kabla sijahama, naomba nikuhakikishie mimi sio kabila yako wala mimi sio ndugu yako, unakotoka sipajui, lakini katika ulimwengu wa roho ninaambiwa na Mungu ya kwamba familia yenu inatakiwa sadaka ya amani katika jina la Yesu, ili kuvunja chuki za ovyo ovyo. Inua mikono juu, tamka kama wewe, kama mimi, sema e Baba, vunja chuki za ovyo ovyo ndani ya familia yangu, roho za kuuana na kulaaniana ziondoke zote. Naomba Mungu asikie makofi yako yenye afya. Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sadaka ya nini? Sema sadaka ya amani. Naomba ongee, sema. Semeni wote. Ndio unaona vijana wenu wakioa hakai kwenye ndoa, watolee sadaka ya amani. Ndio unaona mume wako na wewe mmekaa kama hata Yanga na Simba wana nafuu, maana wale wamepatana. Ndio unaona wengi mliolewa mlitoroka.
Ulikaa kwenye ndoa miaka 2, mwaka wa 3 ulitoka na gia namba 6. Kwa sababu kulikuwa kuna nini? Hebu shika mkono jirani yako, mwambie ile gia ulitoka nayo uliitoa wapi? Yaani mwaka huu ulikuwa unamwita bebi wangu, hani wangu, kitumbua changu, unamwita moyo. Miaka 3 baadaye ulitoka nduki. What missed there? Ni kwa sababu haikutolewa sadaka ya amani. Na wewe hukutoa kwa sababu hujui. Nitazame. Nikifundisha hivi sio bure. Kuna kitu Mungu anafanya kwako. Kuna mahara Mungu anakupeleka. Sema Baba, niko tayari, nipeleke. Unajua wale wanaofanya kazi wanajua ukikosa amani huwezi endesha gari, utagonga. Unajua kwa nini madereva wanagonga barabarani? Moyo ukishakosa amani macho hayaoni. Ndoa ikishakosa amani na hela zinapotea. Yaani mume na mke mnaoishi pamoja mnagombana, na waonya mapema. Mkiendelea kugombana mtakuwa makabwerazi, makapukuzi. Katika ndoa yenye migogoro, mume na mke mnaofinyana kila saa, mnatukanana usiku kucha, jimbi likilika ndoa mnatulia, mtafilisika mpende msipende. Ili hela ziwatembelee. Kuwe na nini? Mbona useme kuwe na nini? Hata taifa, nchi ikiingia migogoro, wanapigana makabila kwa makabila, hiyo nchi lazima ifilisike. Hakuna eneo lisilo na amani kunako kuwaga na utajiri. Hata usiponiitikia mimi nakwambia ukweli. Amani ndiyo chemichemi ya baraka zote. Funga sauti yako, sema Yesu nisaidie. Ndio maana Biblia inakwambia hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Bwana asipokuwa navyo hivyo vitu. Huwezi kumwona Mungu bila amani. Inua mikono juu. Mbona unachelewa? Sema Baba nipe amani. Sema Baba naomba ulete amani ndani ya nyumba yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nchi yangu, kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Kwa ile dhabihu inaitwa nini? Sadaka ya amani. Inaitwa nini? Naomba ongee, inaitwa nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Namuomba Baba wa mbinguni, namuomba Mungu wa rehema, namuomba Mungu wa roho za manabii, namuomba Baba aliyeniokoa, aliyeniweka madhabahuni, aliyeniweka hai mpaka siku ya leo, akuzungushie amani ndani yako katika jina la Yesu. Namuomba Jehova Rafa, namuomba Jehova Roya, namuomba Jehova El Shaddai, namuomba Jehova Tsidkenu akuzungushie amani ndani ya mifupa yako na moyo wako, uwe na amani katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Watu wakiwa na amani wananona. Hiyo kule Kenya wanaitwa kunona, sisi tunasema wananenepa. Sasa hiyo kitu inaitwa amani. Inatolewa nini? Inatolewa sadaka. Kwa walikuwa na Mungu aliagiza uchukue ng'ombe mkamilifu asiwe na ulema umuchinje kama sadaka ya nini? Ya amani. Kwa unaweza kuchukua 200,000, 300,000, 500,000, milioni, unaenda kwa madhabahu unasema kuhani, unakuja mbele ya kuhani. Fungua sauti yako sema amen. Kama uko hai na una kiti mama sema amen. Unakuja mbele ya kuhani na sadaka yako ya milioni 2 3, au sadaka yako ya mbuzi wawili, mbuzi mmoja, unamwambia kuhani, nyumbani kwangu amani imepotea, tunagombana ovyo, mwili wangu umepoteza amani, Watoto wangu hawana amani na mimi, hatuendani na niliwazaa. Nataka amani irudi. Unatoa nini? Sadaka kwa ajili ya nini? Ya amani. Jamani, mnaonielewa msema amen. Nipungie mkono kama mnanielewa. Naweza kuwa nafundisha watu ambao wameenda mbali. Unatoa sadaka ya amani baada ya maombi, na hiyo sadaka imetolewa, utashangaa aliyerowea anarudi, aliyetoa taraka anaomba msamaha. Maana sadaka inanena kuliko mdomo wako akiisukuma. Si nimeeleweka? Dhabihu hiyo ni dhabihu. Baba, weka ng'ombe na kondoo ndani ya mikono yangu, ili nikitaka kutoa sadaka isiwe shida. Pigia Bwana makofi, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Hesabu za haraka haraka, sadaka moja ya amani tumepata shilingi ngapi? Milioni 2 laki, milioni 1. Hiyo ni nani huyo? Na hapo tumepiga hesabu ya chini. Lakini kisimama hapa ngasema leo naombea waumini sadaka ya amani 500,000 5, mnainama hivi. Ashindwa kwa jina la Yesu. Soma Biblia. Tena ona aliyesoma yuko kule, sijampanga, amesoma mwenyewe. Fungua sauti yako, sema Yesu nisaidie. Naomba sauti itoke, sema Yesu nisaidie. Hiyo inaitwa dhabihu ya sadaka ya nini? Sasa kutokutoa hiyo kwa sababu kwenye familia yenu haijawahi kutolewa. Ndio maana naona watu wanaishi miaka 28, 30 wanakufa. Huwezi kuishi miaka mingi bila amani. Amani ndio inafanya mifupa yako iende muda mrefu. Na kuombea leo kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema kuwezeshe kwa jina la Yesu. Baba mbinguni akupe upenyo kwa jina la Yesu. Utoe nini? Dhabihu ya sadaka ya amani. Utoe nini? Tuseme wote utoe nini? Tuseme wote tena utoe nini?